Tambue kuwa sote tunajua kuwa uwekezaji katika sekta ya madini unahitaji fedha nyingi. Hivyo ninaomba kuchukua fursa hii kuzipongeza taasisi mbalimbali za fedha za ndani ikiwa na pamoja na benki ya CRDB, NMB, Azania na KCB kwa kutoa mikopo kwa wachimbaji wetu na makampuni ya uchimbaji madini. Na naomba kwa moyo wa dhati nitoe wito kwa taasisi nyingine za fedha kuona fursa hii ya kutoa mkopo kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini ni fursa muhimu na inahitaji kuchangamkiwa kwa kasi kubwa ili tuweze kuongeza shughuli za kibiashara na uchimbaji madini hapa nchini na tuweze kuondoa watu wetu kwenye umaskini. Kutokana na umuhimu na manufaa ya mkutano huu kwa washirika wa maendeleo ya sekta ya madini nchini, serikali imeendelea kuboresha mkutano huu na kuufanya uwe na hadhi sawa na mikutano mingine ya kimataifa inayokutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Mtaona mwaka huu tumebadilisha jina kutoka kuwa Tanzania Mining Investment Forum na kuwa kutoka kwenye jina linaloitwa Mineral and Mining Investment Conference. Nia yetu ni kufanya mkutano huu uweze kujulikana kimataifa na ubebe hadhi ya kimataifa na kuitangaza Tanzania kwenye sura au ramani ya madini hapa duniani. Ndugu washiriki, mkutano huu una kauli mbiu ambayo ina lengo la kufungua hazina ya madini yaliyoko Tanzania kwa ajili ya uwekezaji kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii. Kama mnavyofahamu, kwa sasa ulimwengu unaendelea kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi na hivyo kuhimiza teknolojia mbadala ya kuzalisha nishati safi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Teknolojia hizo kwa sehemu kubwa zinahitaji matumizi ya madini muhimu ya kimkakati ambayo ni pamoja na madini ya nickel, cobalt, copper, lithium, graphite, rare earth element na mengineyo mengi ambayo kwa bahati njema Tanzania tunayo hazina nzuri ya madini haya. Kutokana na taarifa za awali za wakala wa nishati wa kimataifa, yani the International Energy Agency ya mwaka 2023, mahitaji ya madini ya kimkakati ya nishati safi yanatarajiwa kuongezeka mara tatu ya mahitaji yaliyopo sasa. Kwa hiyo ni fursa muhimu kwetu sisi wote kutumia fursa hii ya uhitaji wa madini haya ya kimkakati kuwekeza kwenye mnyororo mzima kuanzia utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini, biashara ya madini, ili haya yote yaweze kuleta manufaa kwa watu wetu na kwa nchi zetu na kuifanya Tanzania vile vile kuwa sehemu ya mchango wa utoaji wa rasilimali hiyo. Kwa kufanya hivyo, tutaleta furaha kwa pande zote na kuishi kwa amani, na kuwaomba na ninawaomba ni waase wote mlioko hapa kushiriki kwenye shughuli hii ya uvunaji madini kwa kuangalia maslahi ya watu wetu, kwa kuangalia maslahi ya nchi zetu.
Fursa hii kipekee kabisa kukushukuru wewe binafsi kwa kazi nzuri na kazi kubwa uliyoifanya na hata kupelekea mkutano huu mkubwa kufanyika hapa nchini Tanzania. Kazi hii uliisimamia kwa kiwango kikubwa ukiwa waziri wa madini, na leo tuko hapa tukisherehekea moja ya matunda yako ya kazi nzuri uliyoifanya katika nchi yetu ya Tanzania, na hasa umuhimu wa kuwa na mkutano huu mkubwa wa madini na uwekezaji nchini Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama unavyofahamu kuwa mkutano huu hufanyika kila mwaka kwa lengo la kukutanisha wadau mbalimbali wa madini kutoka ndani na nje ya nchi ili kubadilishana mawazo, uzoefu na ujuzi kuhusu shughuli za sekta ya madini. Mkutano huu unawezesha wadau wa madini kupata taarifa mbalimbali kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Aidha, mkutano huu unatoa fursa ya kuhamasisha na kukuza uwekezaji katika sekta ya madini kwa kuendelea kuufahamisha ulimwengu rasilimali tulizonazo na utayari wetu katika kushirikiana na jumuiya ya kimataifa katika kuendeleza rasilimali madini tulizonazo. Vile vile, mkutano huu ni sehemu ya kuvutia mitaji ya uwekezaji katika sekta ya madini kutoka ndani na nje ya nchi baada ya kuwafahamisha na kutambua fursa zilizopo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkutano huu pamoja na mambo mengine utawezesha kujadili fursa za uwekezaji zilizopo, upatikanaji wa mitaji Matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani wa madini kwa kuzingatia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aidha, mkutano huu utaangazia masuala ya matumizi ya madini mkakati kwa ajili ya uzalishaji wa nishati safi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kauli mbiu ya mkutano huu ni Unlocking Tanzania's Future Mining Potential. Kauli mbiu hii imelenga kuweka mazingira yatakayowezesha kuvuna madini yaliyopo Tanzania kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ili kufikia hatua ya kuvuna madini, ni lazima shughuli za utafutaji wa kina wa madini husika ufanyike kwa lengo la kugundua mashapo yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Aidha, utafutaji wa madini unakuwa rahisi pale ambapo zipo taarifa za awali za kijiolojia zinazoashiria uwepo wa madini mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba kutumia fursa hii kueleza kwa ufupi mafanikio ya sekta katika kipindi cha mwaka 2021 na 22. Sekta ya madini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeweza kuongeza kwa thamani ya madini yanayosafirishwa nje ya nchi kutoka dola za Marekani bilioni 3.1 kwa mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.4 kwa mwaka 2022. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa ajira katika miradi mikubwa ya madini kutoka ajira 14,308 mwaka 2021 hadi ajira 16,462 mwaka 2022. Aidha, kufuatia utekelezaji wa sera ya madini ya mwaka 2009, kiasi cha manunuzi ya bidhaa za ndani ya nchi katika miradi mikubwa ya madini kimeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 700 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani trilioni 1.1 mwaka 2022. Mafanikio haya yamechochea sekta ya madini kukua kutoka asilimia 9.4 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 10.9 mwaka 2022.